Leo. Usikubali wito huu ukupite. Usikubali wito ukupite. Nani rafiki namuona rafiki mmoja atakaye tembea hapa. Roho yangu inaniambia nisisite kuita, bado wapo watu wanataka kujitoa. Dada ubarikiwe, karibu, karibu. Mungu akutie moyo dada yangu. Mungu akubariki sana. Tembea, tembea rafiki yangu. Ikiwa unasikia Mungu anazungumza na wewe, unajua Roho anaweka ushawishi wake ndani yako sasa. Ikiwa unamsikia anazungumza na wewe, usifanye moyo wako kuwa mzito. Tembea mbele rafiki yangu. Uthibitishie ulimwengu ya kuwa umeamua kumchagua yeye. Na unajua Yesu anatoa maneno ya matumaini sana, ya kwamba ikiwa hautaona aibu mbele za watu, yeye naye hataona aibu kukusimamisha mbele za Baba. Tembea mbele rafiki yangu. Tembea mbele muda huu. Ni wasaa ambao unatakiwa uonyeshe ulimwengu ya kwamba wewe sio wa vile tena walivyokuzoea. Huu ni wasaa ambao unatakiwa uthibitishie ulimwengu ya kwamba wewe unataka kuzaliwa kwa kiumbe kipya. Na ninasikia moyoni mwangu kuna mtu mwingine naye anataka atoke mbele. Usisite rafiki yangu. Mpe Yesu maisha yako. Hakuna zawadi bora ninayoweza kukupatia zaidi ya Yesu ambaye ninakuhubiria. Mpokee leo, mfanye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa kuna rafiki mwingine, ikiwa kuna mtu anasikia moyoni mwake Mungu anazungumza naye, wewe wajijua vyema. Ikiwa unasikia Mungu anazungumza na wewe saa hii, anakuambia mwanangu, jitoe. Wakati kwaya itakapokuwa inarudia hiyo chorus, ni wasaa mzuri wa wewe kutembea na kujitoa. Ni wasaa mzuri kwako. Sauti hiyo usinyamazishe tena leo. Ikiwa inaendelea kunena ndani yako, usinyamazishe. Iruhusu hiyo sauti. Iruhusu sauti hiyo ifanye badiliko la kweli la maisha. Na udhihirishie ulimwengu kujitoa mbele, Yesu naye akupokee. Ikiwa kuna mtu namna hiyo, apige hatua mbele, ajitoe maisha yake kwa Yesu. Itika wito leo rafiki yangu. Itika wito masaa haya. Tembea, nenda kwa ujasiri. Ukiwa na rafiki yako unaona anataka ajitoe hapo, mtie moyo, mwambie Yesu anakuita. Tembea mbele rafiki yangu. Jitoe, jitoe leo. Hiyo ni zawadi bora ambayo Bwana anakupatia, kukupa badiliko la kweli la maisha na kukufanya uwe mtoto wake. Tembea rafiki yangu, muda wangu unazidi kusonga. Ninatamani nikuona ukitembea. Korasi inapokwenda kumalizika, nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Tembea leo rafiki yangu. Barikiwe, barikiwe rafiki yangu. Mungu akutie moyo, Mungu akutie moyo. Wewe ndio Mungu alikuwa anataka utoke mbele. Mungu akutie moyo rafiki yangu. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, mfalme wa ulimwengu, muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe na lihimidiwe sana kati ya viumbe vyako. Masaa haya watoto wako wametoka mbele. Sisi sote ni wadhambi, ni kama kondoo tuliopotea. Yesu, kuanzia ninayezungumza hata waliosimama huko nyuma, neema yako yatosha. Umetuita leo tukupokee. Asante kwa kuwa umetutia nguvu na tumetembea Bwana. Masaa haya ninafahamu ya kuwa yupo mwingine amesimama pale nyuma, unazungumza naye. Na hii ni kwa sababu tu ya lile lililoandikwa ya kuwa hutamani hata mmoja wetu apotee, ila wote waifikie toba ya kweli. Ikiwa yupo unayezungumza naye saa hii, mtie moyo Baba, ushawishi wako usikome ndani yake. Na ikiwa kweli yupo, moyo wangu hausiti kumwomba afanye jambo moja. Ikiwa upo na unasikia Bwana anazungumza nawe, wakati wengine wanaendelea kukuombea, nyosha mkono wako juu. Ikiwa unatamani ujitoe leo hii, ikiwa unatamani maisha yako mpe Bwana, Akupokee, uingie katika ushirika na ubatizo wa Yesu Kristo. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki. Nyosha, endelea kunyoosha rafiki yangu. Endelea kunyoosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Wewe ndiye Mungu ambaye alisema na mimi nikuombee. Ukiwa umeendelea kunyoosha hivyo hivyo, Baba asante sababu umemtia moyo rafiki na amenyoosha mkono wake. Saa hii ninamkabidhi yeye na hawa waliojitoa, washike Yesu. Uliahidi jambo moja, wakikuangalia hawataaibika milele. Bwana usiwaibishe. Ninakusihi Yesu, washike kwa mkono wako. Shetani asiwachoropoe Baba. Na ikiwa wana shida yoyote ya kimwili, shida yoyote ya kifamilia, shida ya kiuchumi, simama wapiganie Yesu. Sema asante kwa sababu utatenda hayo katika jina la Yesu, amina. Rafiki nyinyi ambayo mmejitoa na mmetoka mbele hapa, tuomba kama ilivyo kawaida yetu, viti hivi vyekundu muhame hapo wenyeji. Wageni wangu wakae. Na rafiki yule aliyenyoosha mkono kwamba Mungu amtie moyo, anaweza akaungana nao akakaa hapo, akajichanganya nao tu akakaa hapo, ili Mungu aendelee kumtia moyo, aendelee kumtia moyo. Bwana awabariki katika jina la Yesu, amina. Ikiwa kuna mtu